Mtazamaji wa KSTV na CB Production, ongera kwa kuwa mdau mzuri wa kufuatilia vipindi vyetu vya neno la Mungu kupitia CB Production. Hii ni makala fupi tuliyokuandalia.
Naomba hawa ni washiriki mtandaoni,
Makala hii inakukaribisha wewe mtazamaji wa KST TV ili uweze kufanyika baraka kwa kuchangia mchango wako ili tuweze kusukuma gurudumu kwa pamoja la kumtumikia Mungu.
matendo mbalimbali ambayo mbalimbali waungane kutumia sadaka
Zoezi linaloendelea hapa ni la kuombea vifaa vya KST TV na CB Production ili wewe mtazamaji unayefuatilia, Mungu azidi kukuinua na kukubariki na uwe mdau mkubwa wa kufuatilia habari za Injili kupitia CB Production na KST TV.
anayetoa
Pia tuna mchango wa kununua gari la askofu mkuu ambaye ataweza kulitumia gari hilo kuelekea mikoani kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mungu kwenye matawi mengine ya kanisa la Sinai Missions International. Zoezi hili ni la kuombea chombo cha KST TV ili mtazamaji unayesikiliza utakapotoa fedha yako kwa ajili ya kuwezesha mchango huu, Mungu azidi kukuinua viwango vya juu zaidi. Toa ni moyo, si utajiri. Una 10,000, una 5,000, una 50,000, una 200,000, una milioni 5. Karibu, changia, Mungu atakubariki.
Wanaofuatilia wanaofuatilia redio yetu, wanaofuatilia ibada zetu, wanaofuatilia vipindi vyetu, watatuma wakiwa mashariki, kusini, kaskazini, pande nne.
Amen.
Na tamka kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu. Weke mikono yetu kwenye chombo. Na tamka kwa jina la Yesu, na tamka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Mungu wa uzima, huduma ya mtandaoni ambaye Mungu inarushwa mtandaoni kwa jina la Yesu wa Nazareti, na iweka wakfu tarehe hii ya leo Bwana, tarehe 21 ya mwezi Januari 2024, tunaiweka wakfu uzima kama wanaofuatilia wakatume sadaka hii iwe na ujenzi, hii iwe na ujenzi katika nyumba hii, hata tunapochanga uzima, Baba wawe wa pili, nasi tuwe wa kwanza katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea sauti ya unabii, jina la Yesu, pokea sauti ya nabii wa kufikisha chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu yenye kubariki watu na yenye kuinua watu viwango vya chini vya juu. Jina la Yesu, ondoa maneno yale ya kushindwa yawe maneno ya kufanikiwa kwa watu watakaopokea neno hili la kinabii, kubadilisha maneno yale yaliyokuwa yamezoeleka ya chini ya kuwa kila wakati mtu wa kushindwa, leo yanabadilika kwa sababu ya sadaka hii inayotolewa kwa njia ya sauti hii, na chombo hiki kinafika pande zote za dunia.
Kwa koro marinda kondoro baba tunabadilisha maneno ya kawaida. Badilika, badilika lugha ya imani, badilika. Natangaza mafanikio, natangaza mafanikio, machungu yatabadilika kuwa matamu, mabadiliko yatakuwepo. Tanguka eneo hilo pande ile mzima, wakiwa mashariki, wakiwa magharibi, popote uliko Mungu sima, wakaone saa hii Mungu sima, tunavyosema kwa tendo imani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, machungu yote yatabadilika, yatabadilika, yatabadilika
Jina la Yesu Kristo, kila mtu anayekwenda kulitekeleza neno hili akabadilike, akabadilike kupitia chombo hiki kinachopeleka masafa marefu kutoka katika nchi ya Tanzania, kutoka mipaka yake ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, katika nchi za nje, kote katika ulimwengu.
na Yesu Kristo.
Pokea kubadilishwa maneno ya unyonge kuwa maneno ya nguvu kwa neno la Kristo.
Bwana.
Kuanzia leo, wewe unayegusa katika sadaka yako umebarikiwa.
Wakafanikiwa kutolewa.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana.
Mtazamaji, baada ya maombi haya tunatarajia baraka zako ili ufanyike baraka kupitia mchango wako. Tunasukuma gurudumu la kuijenga kazi ya Mungu ifike mbali zaidi. Na wewe mtazamaji unayefuatilia kupitia TV hii ya KST TV na CB Production ni mmoja kati ya washirika wa Sinai Missions International. Karibu tushirikiane kwa pamoja, tuijenge kazi ya Bwana, tumtumikie Mungu kwa fedha zetu, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, ili Mungu azidi kutuinua na kutubariki viwango vya juu zaidi. Ndiyo, Mungu ni yule yule Jana, leo na hata milele, habadiliki. Aliyewabariki na kuwainua kina Daudi, kina Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyekuwa pamoja na Eliya, Elisha, aliyekuwa pamoja na Ibrahim. Mungu wa baba zetu wa imani ndiye tunayemwabudu Sinai. Na hapa ni maombi ya kuombea watu wote wanaotufuatilia kutoka mataifa mbalimbali, ili Mungu awaguse ili wamtumikie. Amen.